Hamjui kusoma alama za nyakati vijana. Nataka niwaambie kwamba kuna wakati, kuna kipindi kama ukisoma Biblia, story ya Yusufu aliyomwimba Ambwene, nifanye kama Yusufu yule mwana moto ndoto kambariki. Kwa nini Yusufu aliweza kuiona ndoto yake? Focus. Vijana hatuna focus, hatujui kusoma alama za nyakati. Nataka nikuambie kwamba wakati Mungu anapofungua milango, na milango ya shetani pia inafunguka. Ndio maana unaona pale pesa unapoipata pap, unashangaa akili imeruka. Na kwa sisi Wachaga waga hatuigusi hiyo hela. Hatutoi hata shilingi 10. Kwa sababu pesa it's very spiritual. Hata milango pia it's very spiritual. Wakati Mungu anavyoifungua milango wa shetani anaifungua ya kwake. Pata milioni 10 ile. Unakumbuka ulikuwa unafikiria utafungua biashara, unajikuta umeila 500 ndani ya wiki. Watakuja watu huko, shetani ana watu, alafu ana watu ambao ni wahamasishaji. Umeona kama kina Mwijaku ana watu wa aina hiyo. Ana machawa ambao wakija hapo wakikukula maisha. Watu hawajui kusoma alama za nyakati kwa sababu tunadhani Mungu anapofungua milango ndio imeisha hiyo, na kwamba atafungua tena na tena. Na kama tukijifunza kwamba kuna wakati Mungu anakupa, yani inaitwa kutesa kwa zamu. Kwa hiyo ule wakati Mungu anakupa, kuwa makini sana. Usiwe mjinga. Kwa sababu ukiwa mjinga utakuja kuona sisi wengine tunaendelea tu, tulikuaga tu, tukogi tukogi tu. Na ndio maana waga sipendi kushogi off, kwa sababu sitaki mtu adefine maisha yangu. Yaani sitakagi. Kwa sababu the moment watu wakianza kudefine maisha, it's a problem. So tuje kwenye mambo ya nyakati. Kwa nini kusoma alama za nyakati? Watu hamjui Mungu anapofungua milango, shetani anatuma watu wake kuja kuzitumia hizo hela. Yeye Mungu sikashafungua milango, shetani ana access ya kuingia kwenye hela na kila mtu anajua. Kuna ile msemo tunasema money is the root of all evil. Kwa hiyo shetani anapokuja kuharibu, anakuja na intention ya wanawake wazuri, anakuja na intention ya biashara za haraka haraka, anakuja na watu wenye idea za kipumbavu, anakuja na watu wanakuambia ukiipata pesa, cha kwanza usiguse, iombee. Ile pesa imetoka kudhulumu, ile pesa imetoka kuua, ile pesa imetoka kufanya ufuska wa kila aina. Kwa hiyo unapoichukua unachukua na matatizo yote. Ndio milango ya shetani inapoanza. Akili inaruka. Unashangaa jamani, mbona huyu pastor alikuwa mzuri tu, mbona kama amekuwa tofauti? Pesa anazochukua. Mbona huyu kaka amepata tu hivi, amekuwa hivi? Pesa anazochukua. Pray for your money. Why nakuambia hivyo? Nakuambia hivyo kwa sababu usipokuwa makini katika ufunuo ndipo anguko lako. Ukiangalia wasanii wengi walikuwa hawatumii madawa ya kulevya, lakini walivyoanza kuipata pesa wakatumia madawa ya kulevya, kwa sababu ile pesa pia ilikuwa inauza madawa ikawafikia. Ile pesa ilikuwa inauza maheroin, makokaini ikafikia. Pesa it's very spiritual. Hata unapompa mtu pesa kuwa makini. Lakini watu hamjui kusoma alama za nyakati. Unapopata pesa unakuwa na kiburi, yani unashangaa tu mtu ameibeba pesa amekuwa na kiburi. Mbona akuwa na kiburi? Kashika spirit ya ile pesa. Alikuwa ameshika ile pesa mwanzoni, alikuwa na roho mbaya, alikuwa ni ana kiburi, alikuwa sio mtu mzuri. Unashangaa kama mtu kamekuwa na kiburi, kamekuwa kaajabu, kamekuwa na pride, pesa. Alama za nyakati. Wakati Mungu anapofungua njia, ndio imetoka hiyo. Hakunaga second chance. Ndio maana ukuta wasanii wamefilisika, wamefilisika, hawarudiki tena. Hata wakijaribu kuisafisha nyota imegoma, kwa sababu nyota inakujaga mara moja, kuna wakati inalipuka pale ndipo unapotakiwa kuweka mambo yako sawa. Lakini wengi wanaitumia na kuifuja pesa wakidhani kwamba it's continuous. Unajua ile neno kutesa kwa zamu, Mungu anampa kila mtu kwa wakati. Kwa hiyo wakati leo unapewa, kuna wakati huo Antusa atapewa, na kuna wakati ule mwingine Mika atapewa, na kuna wakati ule mwingine Yusufu atapewa, na kuna wakati mwingine yule Yahya atapewa. Kwa hiyo unapokuwa unadhani kwamba kwa sababu Yusufu amepewa leo, basi na wewe unatakiwa upewe leo, hujui kusoma alama za nyakati. Sio wakati wako, huu ni wakati wa Yusufu. Sasa unaenda unajiingiza pale, unakaa naye, unazunguka ukidhani kwamba utapata kwa sababu Yusufu anacho. Ile ni nyota yake na wakasaya kwako. Ndipo hapo watu wanaendelea kutumiwa nyota, ndipo hapo watu wanaendelea kufanywa nini. Yaani kuna process nyingi sana unatakiwa ufike ili upate ile ikae.
Pesa ipo kwa vijana, tena sisi ni kizazi cha ahadi, lakini hatujui kusoma alama za nyakati. Milango yako inapofunguka, usishike hela yako wala usionyeshe kama umeipata. Kimbia, kaa chini, fikiria, mwambie Mungu ghafla. Na ndio maana watu wengi waliopata hela kwa kudunduliza hawawi vichaa. Wale wanaopata migodini wanakuwa vichaa kwa sababu hujui ile imetoka wapi. Milioni 100 unaikiwa hapo. Mtu kakatwa shingo hujui, mtu kauawa hujui, mtu kabakwa hujui, mtu kalawitiwa hujui, mtu kanyang'anywa mali hujui, mtu kadhulumiwa hujui, unachukua tu kama. Mtu kaiba hela benki hujui. Kwa hiyo unapochukua hela za watu ombea. Lakini pia sio hilo tu. Hata wakati milango ya wenzako inapofunguka, sio kwamba ya kwako pia inafunguka, kuwa mpole, subiri. Na pia wakati milango inapofunguka, kuwa mpole, usionyeshe. Kwa sababu ukionyesha shetani anakuja na watu.